Sadakta kabisa. Maandamano jijini Nairobi yameweza kushuhudiwa, mtazamaji wangu, siku ya leo ya Jumatano baada ya Nairobi Kanjos kuweza kubomoa vibanda vya mamamboga, baba ambao wanauza kwenye vioski mbalimbali, ambapo kwenye kanda ambazo zimeweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii zimeweza kuonyesha Kanjos wakiwa na mashoka, marungu ili kuweza kuhakikisha kwamba wanabomoa vibanda hivi. Kumbuka kwamba mtazamaji wangu, nikurudishe nyuma kidogo, hawa ni wale watu ambao majina yao kama vile mama mboga, baba mboga, majina yao yaliweza kutumika kipindi cha kampeni kwamba biashara zao zitakuja kulindwa iwapo Bwana William Ruto ataibuka kuwa mshindi. Lakini one year later, sasa hivi vibanda vya mama mboga, vibanda vya baba mboga, vibanda ambavyo ni vya vioski Nairobi kote, kwanza si Nairobi peke yake, kote nchini tumekuwa tukiona Kanjos wakifanya nini? Wakibomoa na kuweza kuhangaisha wafanyabiashara hapa nchini, lakini ushuru ni ule ambao wanakusanya kabisa. Karibu nikufahamishe mengi tena zaidi, nina kanda ambazo nataka nikuchezea hapa ili uweze kuhakikisha hili, mtazamaji wangu. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Kile ambacho nakuomba, kama haujaweza kupiga subscription, chukua sekunde yako moja uweze kupiga subscription. Ukishapiga sub, mtazamaji wangu, alafu bonyeze kengele, utakuwa umejikatia tikiti ya moja kwa moja akupokea matukio yetu pindi tu tunapoyapakia. Na nielewa mtazamaji wangu. Alafu ukisha afanya hayo mtazamaji wangu, ni ombi letu kwamba kipindi ambapo unatusemeza ingekuwa ni vizuri uweze kutuambia eneo ambalo ulipo. Kama ni +254 tujulishe mkoa wako. Kama ni nje ya taifa la Kenya, bila shaka ingekuwa ni vizuri uweze kutuupasha eneo ambalo ulipo, kama ni Saudi Arabia, kama ni Dubai, kama ni Canada, kama ni Australia, kama ni US, bila shaka tungependa kuweza kujua. Mtazamaji wangu, kipindi cha kampeni, vijana wa bodaboda, mama mboga, majina yao ndiyo yaliweza kutumika kwamba katika serikali ya Kenya Kwanza, iwapo wataibuka washindi, serikali ile itawajali mama mboga na kuweza kuwaundia mazingira bora, kuweza kuwapea environment ambayo ni cool kuchapa biashara zao. Na nielewe mtazamaji wangu. Sasa yani, unajua kuna kitu ambacho nakumbuka kipindi kile Bwana William Samoei Ruto alipoweza tangazwa kuwa mshindi, akina mama mboga walidance kote nchini, wengine wakimkejeli Raila Amolo Odinga, wengine wakimkejeli Uhuru Kenyatta kwamba sasa hasla mwenzao mwenye alikuwa anauza kuku ameingia wapi? Ameingia afisini ili kuweza kuhakikisha kwamba atawasaidia. Umeweza kuona hapo, ilikuwa ni wakati ule Bwana William Samoei Ruto alipoweza kutangazwa kwamba amemshinda Bwana Raila Amolo Odinga. One year later, they are now regretting electing Bwana William Samoei Ruto, na sasa hivi wanasema eti kwamba wanajutia kutomsikiliza Uhuru Kenyatta mwenye alikuwa amewaambia kwamba mimi mwenyewe ndiye najua Bwana William Samoei Arap Ruto, mimi mwenyewe ndiye najua kwa sababu tushachapa na yeye kazi, nishajua tabia zake, sio tabia ambazo ni nzuri. Kwenye habari ambazo jinsi ambavyo unaona hapo ni kwamba traders operating near the Nairobi bus station were on Tuesday left in disbelief after Nairobi County askaris popularly known as Kanjos descended on their business establishment and demolished their shops. Haya ubomozi uliweza kufanyika siku ya Jumatano, lakini yani Jumanne, maandamano yameweza kushuhudiwa siku ya Jumatano wakiwa wanalalamikia mbona serikali na serikali kuu na serikali ya kaunti inawahangaisha. Iliweza kuambia kwamba watawapea mazingira bora ya kuchapa kazi, mbona hayo mazingira hawajaweza kupewa? Na nielewe mtazamaji wangu, waliweza kuambiwa kwamba wataweza kupewa mtaji, huo mtaji hakuna.
Waliweza kuambiwa kwamba taxes hazitaweza kuondolewa, lakini sasa hivi taxes ndizo wanatolewa kama zote. Unanielewa Maina? Eh? Unanielewa? During the raid, the officers wielding sledgehammers were depicted tearing the shops apart with attracting the ire of business owners. According to the reports, the shops being demolished were alleged illegally erected and eaten into bus station reserves. Some of the traders could be heard pleading with the Kanjos not to demolish their structures since they rely on them for their daily livelihoods. Unaona mtazamaji wangu, kwenye kanda ambayo nataka nikuchezea hapa, hao watu walikuwa na mashoka, walikuwa na hata vifaa vya welding, walikuwa na kata milango, yani kila kitu ambacho walikuwa wanapata wanachinja. Licha kwamba hawa wafanyabiashara waliweza kuwalilia hawa kanjo kwamba hizi ndizo biashara sisi hutumia kuweza kujikimu kimaisha, tafadhali wacha kuzibomoa. Wale watu walisonga mbele na mashoka yao wakiwa wanalindwa na askari wa serikali, wakabomoa nyumba zile na kuweza kuhakikisha kwamba zimeanguka chini. Kimewaramba wale watu ambao walikuwa wanasema kwamba serikali yao ni ya mamamboga, serikali yao ni ya vijana wa bodaboda, kimeweza kuwaramba. Sasa hivi ndio wameanza kusikia kwamba baba ama rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kuambia kwamba mimi mwenyewe ninamjua Bwana William Samoei Ruto, tafadhali msisubutu kumchagua kwa sababu iwapo mtamchagua mambo yatakuja kuwaramba. Lakini nini hichi kinatendeka hapa? Angalia ukanda.
Funga hii. Funga. Unasema wapi?
Mumeweza kuona mamamboga, wazee wa maduka, vijana wa bodaboda sasa hivi hata hawataki kusikizwa. Wengine walikuwa wanalia hapa, tafadhali waacha kubomoa vitu vyetu, lakini wapi? Serikali imesonga mbele na kubomoa. Hawa ndio wale watu ambao jina lao liliweza kutumika kipindi cha kampeni kwamba tutaweza kufanya nini? Tutaweza kuhakikisha kwamba mnachapa kazi vizuri bila kusumbuliwa. Kumbuka kwamba walikuwa wanasema kwamba Uhuru Kenyatta ndiye alikuwa anawasumbua na taxes. Sasa hivi hizi ambazo William Samoei Ruto ameweza kuwekea ni nini? Ni maji, ni taxes. Licha kwamba wamewekewa taxes nyingi, biashara zao zinabomolewa. Haya ni maduka ambayo umeweza kuona hapo. Mlango wa duka, mtu anakuja na shoka na kubomoa kabisa. Shoka la chuma, mtu anagonga linabomoka. Wameharibu mtaji wako, yani wameharibu stoki yako ya biashara. Umeweza kuona wengine wakilia, tafadhali wacha kubomoa, wacha kubomoa, wacha tutoe bidhaa zetu. Serikali ilisikia? Haikusikiliza, mtazamaji wangu. Alafu nataka kuniambia kwamba mko na imani kwamba katika hii miaka 5 wengi hawataweza kufariki kutokana na mawazo. Mko na imani kwamba hii miaka 5 ijayo wengi hawataweza kufariki kutokana na kusongwa kwa mawazo. Wengine biashara zao zimeharibika. Just imagine hizi biashara ambazo zinaharibiwa, wazazi wa watoto wengine wameweza kuamuka ili kuja kutafuta angalau sukari. Kando na sukari, wameweza kuamuka kuja kutafuta kitu ambacho, mtazamaji wangu, kinaitwa karo ya Januari. Sababu shule zimekaribia kufunguliwa, zinafunguliwa tarehe 7 Januari, tarehe 8 Januari. Watoto watahitajika kwenda shule.
Baba amerauka, mama amerauka kutoka kwake, amekuja amefungua kibanda chake ili aweze kutafuta karo ya Januari, lakini serikali inabomoa. Okay, kama basi wanasema eti kwamba ilikuwa imejengwa mahala pabaya, wangewaita semina wawaelezee, mtazamaji wangu, sio kwanza kubomoa biashara za watu. Alafu serikali, unajua sio serikali ambayo iko mamlakani, sio serikali ambayo inafuata kitu ambacho kinaitwa sheria. Nadhani kwamba siku ya Jumanne tuliweza kusikia kutoka mahakama ya juu kwamba mahakama imeweza kutupilia mbali housing levy. Serikali isije katoza wananchi housing levy kwa kile ambacho serikali iliweza kusema kwamba housing levy it's unconstitutional. Mahakama iliweza kusema kwamba housing levy it's unconstitutional. Unanielewa mtazamaji wangu? Lakini sasa siku moja ama saa chache baada ya mahakama kuweza kusema kwamba housing levy it's unconstitutional na hivyo basi inafaa kusitishwa mara moja, serikali imekuja imesema kwamba yeyote ama kampuni yeyote ambayo itagairi kukusanya housing levy itapigwa faini ama leseni yao ya operation itupiliwe mbali. Jinsi ambavyo naona hapa ni kwamba government instructs employers to continue deducting housing levy or face penalties. Walikuwa wamesema kwamba taifa la Kenya ni taifa ambalo linafuata sheria, linafuata rule of law. Lakini sasa hivi habari ambazo zimetoka State House ni kwamba kampuni yoyote ambayo itagairi kutoza wafanyakazi housing levy, be ready your license to be revoked. Kwa hivyo kampuni ambayo itakataa kukusanya housing levy mtaenda nyumbani. Licha kwamba mahakama iliweza kusema kwamba housing levy it's unconstitutional ama unconstitutional. Tunaelekea wapi? Wanawavamia wananchi kwa kuweza kuwalipisha ushuru mkubwa, wanawavamia mamamboga kwa kuweza kubomoa biashara zao kama hizi ambazo umeweza kuona hapo. Wazo lako ni lipi? Sema nasi narejea na mengi tena zaidi.